Bana, nashukuru Mungu niko vizuri. Yeah, niko vizuri.
Muda wa ngenga huo.
Muda wa ngenga umefika mwanangu, nilikuwa napitia pitia hapa. Mambo ni hivi.
Bana, vitu vingi vinaendelea. Bodi ya ligi tayari wametoa hukumu ya zile mechi ambazo zimefanyika, mchezo namba 133 Dodoma, mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji ambao ulichezwa pale Dodoma. Simba Sport Club mchezaji wao Selemani Mwalimu ametozwa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na kufungiwa mechi tatu. So far kwanza umeridhika na adhabu hii?
Kwanza mimi adhabu aliopewa Selemani Mwalimu kwa kweli adhabu ni ndogo ukilinganisha na kosa alilofanya. Selemani Mwalimu alifanya kosa kubwa na la makusudi. Ukiangalia aina ya kosa alilofanya na hukumu aliyopata kwa kweli haviendani. Nadhani kanuni ya bodi ya ligi ilikuwa inaelezea kwa upana kabisa hii adhabu inaendeleaje. Hii adhabu ya mechi tatu na faini ya milioni 1 kwa kweli kwa kosa la kumpiga mtu kiwiko kwa makusudi, kwa kweli ni ndogo. Angemng'oa meno. Vile alivyopiga angemtoa jicho.
Sasa maana afungiwa mechi tatu.
Angemvunja pua. We mechi tatu na kumvunja mtu pua vinaendana na hukumu? Au angemng'oa meno ya sebleni vinaendana na hukumu? Kiukweli hukumu ya Selemani Mwalimu wairudie tena, waikague, waangalie kosa alilolifanya na hukumu haviendani. Sasa kama tatizo ni milioni 1 tu, hata mchezaji sasa anafanya kosa milioni 1, yule anapokea Simba mshahara shilingi ngapi?
Lakini kama simtaka afungiwe ndo amefungiwa hivi.
Angefungiwa kufungiwa kama kosa kalifanya kwenye mechi ya Dodoma na kamati ni ya masaa 72, kwa nini alienda kucheza dabi? Leo hii Selemani Mwalimu lile goli lake lingekuwa goli halali mfano, asingefanya makosa pale mbele, si Yanga angekuwa ameadhibiwa na mtuhumiwa? Jiulize kwamba ile mechi Selemani Mwalimu angefunga na Selemani Mwalimu tayari ni mtuhumiwa, hadi hapa alikuwa ni mtuhumiwa. Kwa nini huu mkeka wa kutoa mapema akafungiwa mapema? Angefunga je? Au Yanga mngewaambia Kiswahili gani wakakueleweni? Kwa mimi nadhani kamati ingerudia hii hukumu kwa usahihi, aina ya kosa Selemani Mwalimu, muda waliokaa na maamuzi waliofanya viendani. Sijalizika. Yule alipaswa afungiwe mechi tano kwa sababu makosa kama hayo Ibrahim Bacca aliwahi kufanya, kapigwa mechi tano, kafungiwa mechi tano. Tena Bacca kumpiga mtu kipepsi, alimgusa tu na kamguu kidogo. Bacca alimgusa kidogo akafungiwa mechi tano. Mbona wao amempiga mtu kile ong back, unajua hizi style za ong back, kampiga cha hivi kafungiwa mechi tatu. Kwa kweli mechi tatu ni ndogo. Kama watusikiliza maoni wadau, warudie tena hukumu. Yeah.
Sawa, kingine mmetozwa faini ya shilingi pia milioni 5 kwa mashabiki kumrushia chupa mchezaji wa Dodoma Jiji Edgar William. Mmeendelea kuwa watovu wa nidhamu.
Ya mashabiki wa Simba kiukweli, mi naomba leo kama shabiki MCHOME niwakemee, waache wanaita skanka, wapunguze vichwa vinapata moto. Hakuna klabu ambao isiyofungwa, isiyopata sare, isiyoshinda. Haya ni matukio katika mchezo. Mimi niwaambie ukweli, kama mpira umewashinda, kashabikieni taarabu, mnatia hasara klabu. Milioni 5 kwa Simba hii ni hela nyingi sana. Milioni 5 Yanga afadhali, lakini milioni 5 Simba, hela nyingi sana. Mimi inaniuma. Yaani Simba tunaenda kulipa milioni 5 kwa ujinga wa mashabiki wachache ambao wana uwezo wa kucontrol temper, na hili limekuwa muendelezo. Ujua hiyo faini ya milioni 5 ni ndogo sana. Mashabiki wa Simba inabidi wangefungiwa hata mechi 10 kwenda uwanjani, haki ya Mungu, au msimu mzima wakafungiwa. Kwa sababu gani? Wamekuwa wanafanya matukio haya muendelezo, na hawa mashabiki wana tuzo ya shabiki bora wanayo wao. Wameipataje tuzo ya mashabiki bora Afrika? Siko Simba pale. Sasa mashabiki kama hao wanatuzalilisha. Mimi nachokiomba hii hukumu tena wairudie wale mashabiki, inabidi waadhibiwe kwa kufungiwa kwenda uwanjani msimu mzima, na msimu ukianza wachapwe viboko kuingia uwanjani, iwe kama fundisho. Mwandishi nisikilize, iwe kama fundisho, siku nyingine wasirudie, kwa sababu haya matukio Simba haiwezi kupita yani miezi 2 mashabiki hawajapigwa adhabu, miezi 2 hajapigwa adhabu, sio sawa. Mashabiki inabidi mjifunze kutoka kwa mashabiki wa Yanga.
Tukimaliza kwenye huo mchezo, Abdi Banda amefungiwa pia michezo mitatu kwa kosa la kujiangusha kwenye machela ambayo anasema ni kosa sio la kiwana michezo. So far adhabu alistahili.
Abdi Banda kaonewa. Oya, narudia kwenye mechi moja ya Yanga na nani huyu alikuwa akiwa Yanga ashinde ile mechi ya fuzu ainge Sialja. Oya, wachezaji walikuwa wanadondoka kwenye machela, mbona hao hawajafungiwa? Au hizi sheria zipo Bongo, FIFA na CAF hazipo? Kwa sababu Abdi Banda kuanguka, Morrison kaanguka mara ngapi kipindi Morrison anacheza?
Anasema anapoteza muda.
Mara nyingi afu mchezaji kupoteza muda sio kwa sababu ni mchezaji wa timu ndogo ndio unamwadhibu. Yale matukio yapo, wachezaji wanaanguka sana, na nadhani huu mtego ipo siku wenyewe walioutega watashindwa kuutegua, kwa sababu wachezaji kupoteza muda uwanjani ni sehemu ya mchezo. Ndio maana kuna dakika za nyongeza. Dakika za nyongeza zina kazi gani? Kama mchezaji akipoteza muda anapewa adhabu, zile dakika za nyongeza ni za nini? Basi wangekuwa wacheza dakika 90 tu zinaisha, zimeisha. Lakini Abdi Banda kawaumiza. Abdi Banda kaumiza wengi mioyo kwa sababu kile kitendo cha yeye kupoteza poteza muda kimewauma, lakini Abdi Banda adhabu yake haiendani na kosa, yani kumfungia michezo mitatu na hela somokea hela na faini. Yani Abdi Banda kosa lake linafanana na Selemani Mwalimu aliyepiga kipepsi na aliyejiangusha chini, hukumu zinafanana. Abdi Banda ameonewa jamani, wallahi Abdi Banda kaonewa. Sema Abdi Banda yuko timu ndogo, hana wa kumsemea, na mimi nipo hapa MCHOME. Abdi Banda kwa kweli kaonewa, angalie tena.
Sawa, kingine tunahamia kwenye Kariakoo Derby ambayo ilichezwa pale New Amani Zanzibar. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kupitia mlango usio rasmi.
Da. Milioni 5 nyingine tena. Hii klabu kuna moment inabidi bodi ya ligi kabla ya kuhukumu watoe elimu. Mimi nahisi labda elimu pia ni kipengele, kwa sababu ukiangalia aina ya kosa kwa ukubwa wa Simba kuadhibiwa na kupostiwa kwa kosa la kupitia mlango wa nyuma, kwanza ni imani za kishirikina kwangu mimi, lakini nilivyoona ni imani za kishirikina, kwa sababu geti kuu lilikuwepo na haya matukio ni muendelezo. Simba hizi adhabu kama hizi tushapokea sana. Utasikia mara pitia geti la nyuma kwa Mkapa, mara utasikia tukapitia mlango wa kaskazini kwa Mkapa, ameenda Amani kapitia mlango sio. Mimi nadhani hukumu bodi ya ligi pia watilie mkazo haya mambo kwa level ya ligi yetu ilipofika, anadhalilisha kwa kweli. Yeah.
Na pia kutumia chumba ambacho mlisema kimetobolewa pia mmetozwa faini ya shilingi milioni 5. Ni kwazi kwamba nyinyi ndio mlitoboa?
Sasa kama tumeadhibiwa sisi, na ndio maana nilikwambia scope hapo hapo. Asante sana bodi ya ligi. Mimi nilisema Yanga hawezi kutoboa. Kama angekuwa Yanga katoboa, Yanga ndo angeadhibiwa. Kwa nini Yanga atoboe yeye afu adhabu apate Simba? Ina maana yale matundu hajatoboa Yanga wala tutafanya uchunguzi. Yale matundu tulitoboa wenyewe kuwatoa Yanga mchezoni na tulifanikiwa kwa kweli. Yanga siku ile, siku ya dabi alitoka mchezoni na tukafanikiwa kupata sare, lakini yale matundu ya ule yale pale hawakutoboa wale Yanga. Na ndio maana hukumu imekuja kwetu. Na hizi hela ambazo watu wanapigwa faini, watu hawajali, anazilipa nani? Mbona kama klabu watu wanatia hasara kwa makusudi?
Yaani hasara si nyinyi wenyewe.
Kuna watu wanatia hasara. Yaani pale kuna watu ambao wana kwani si maelekezo watu wanayatoa, jamani tusiendi kule. Si watu wanatia hasara klabu, ni wakina nani hao tunataka kuwajua? Kwa sababu ndo yale ambao wanasema Simba ikifungwa watu wanaenjoy, ndo watu kama wanatia hasara klabu.
Sawa, kingine ambacho kinaendelea hapa pia ni na mabouncer wa Simba na Yanga pia nao wamesababisha kosa la kutoza faini ya shilingi milioni 5 kwa kila klabu. Kugombana.
Ina maana Yanga katika mkeka wote ndo hukumu hiyo amekutana nayo. Maskini. Yanga wamemuonea. Yanga hakugombana kwa kweli. Mimi nilikuwepo Zanzibar na nilifuatilia lile tukio, lakini sawa, kwa kuwa wamejaribu kubalance story, sio mbaya wamebalance. Hiyo story imekuwa balanced na Yanga angalau naweka ingia kwenye mkeka. Hapa ndo unaona tofauti ya Simba na Yanga. Kipindi nazungumza kwamba Yanga kuna viongozi wanaelewa sheria, wanaelewa haya mambo. Hebu angalia aina ya hukumu ambayo Yanga alioipata, faini aliyopigwa, kosa alilosababisha, afu angalia makosa ya Simba tuliosababisha na hukumu tulizopata na wachezaji wetu, unakuja kugundua kwamba Yanga wana viongozi ambao ni smart. Ili kosa sio la viongozi wa Yanga, ili kosa ni la steward wa Yanga. Na steward wakachanga wao wakalipa milioni 5, sio shida.
Sawa, klabu ya Simba inatakiwa kulipa gharama za matengenezo ya mlango wa kuingilia chumba cha kufanyia mkutano cha waandishi wa habari Zanzibar baada ya walinzi wenu kuvunja tena.
Tena
kwa kutumia chuma.
Walivunja tena chumba cha nini?
Cha waandishi wa habari ambacho mlitumia chuma mkavunja ili muweze kupita.
Ina maana tulienda kuharibu miundombinu tukavunja uwanja. Hapo Simba tumevunja Ya uwanja, miundombinu ya uwanja imevunjwa.
miundombinu ya mlango.
Da. Sema ndo timu yangu, utafanyaje? Unajua uko hivi scope. Haya mambo ni ya kihuni. Unaenda kuharibu uwanja wa Zanzibar. Unajua ndio maana unajua nikupe mfano, uwanja wa Zanzibar ni uwanja ambao umetengenezwa katika uimara, katika ubora. Vyoo vya Zanzibar havina harufu. Unaweza ukaenda na chakula ukalia mule ndani fresh. Sasa unaenda kuvunja ili iweje? Kuharibia Yanga, tuonekana wa Tanzania bara ni wahuni au inakuwaje? Adhabu hii hapa.
Zanzibar wapige marufuku Simba kutumia ule uwanja tena.
Sawa, kingine cha kumalizia hapo kwenye hizo adhabu za Kariakoo Derby pia kichana za waamuzi, kuna David Kameta Duchu naye ametozwa pia faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumwaga mwaga vitu uwanjani.
Nilisema sikusema Skofu. Watu mimi nawaambiaga, mimi ni shabiki wa Simba lakini mimi ni msema ukweli. Duchu alimwaga maji, umeelewa? Baada ya kumwaga maji ya dawa, ule ulikuwa ni ushirikina, ule ni uchawi uchawi. Duchu hukumu hii haimtoshi kwa sababu katudhalilisha wana Simba. Huwezi kwenda kumwaga dawa dawa alafu ukapigwa adhabu ya kufungiwa, ukapigwa adhabu ya milioni 1. Yule inabidi afungiwe maisha, kwa sababu pale alikuwa yuko live afu unamwaga maji hadharani. Mpira wa Tanzania sasa hivi unatazama worldwide, so Afrika tena, worldwide. Watu wamewekeza heshima na hela na nguvu, unaenda kuonesha ushirikina hadharani. Kwanza kama klabu ya Simba haijamtuma Duchu, imuite kamati ya nidhamu na imfungie kabisa kushiriki, kwa sababu kama ile adhabu, kama yale mambo aliyofanya Duchu hajatumwa na klabu, ni akili zake mwenyewe, basi Duchu afungiwe na Simba, ikiwezekana apewe hata thank you. Yeah.
Sawa, kingine marefari line 1 Kasim Mpanga amefungiwa miezi 6, lakini pia kwa kosa kukataa goli la Selemani Mwalimu dakika ya 70. Lakini pia mwingine ni mwamuzi msaidizi Hamdani Saidi pia kwa kosa la kutafsiri offside ya Dube.
Kwamba wanataka kutuaminisha kwamba lile goli la Selemani Mwalimu lilikuwa goli halali. Sio maana yake? Ah, waache bwana. Lile goli alikuwa halali bwana. Lile goli Selemani Mwalimu alikuwa alifanya faulo, alidaka kwanza, ukiangalia kama offside si offside, mambo hayaeleweki. Wamemuonea. Kama wenyewe angekuwa pale wako live pale ongeza kuliamua lile goli. Waache bana. Sasa hapo wanaenda kutengeneza migogoro mingine kwamba lile goli ilikuwa ni halali, wakati watu tulikuwa tushaamini lile goli ni makosa.
Unaona lile goli ilikuwa ni halali?
Mi kwangu nilivyoona sio halali, lakini kwa sababu wamemwadhibu mwamuzi aliyolikataa, ina maana tayari lile goli lilikuwa ni halali. Kwa hiyo aliyefaidika hapo nani? Hamna aliyefaidika kwa sababu kuna huyo aliyekataa ya Prince Dube, alafu kuna huyo aliyekataa goli, na maana bado ingeisha 1-1, bado ni bila bila vile vile.
Shukrani sana.
Pamoja.